Je, Kamala Harris atafaa kuwa rais wa Marekani au atafaa kupambana na mpinzani mkubwa wa chama cha Democratic Bwana Donald Trump? Hilo ni swali ambalo watu wengi wako nalo kwa sasa ambao wanafuatilia zaidi kuhusiana na uchaguzi unaokuja hivi karibuni huko nchini Marekani, ambapo rais wa sasa wa Marekani Joe Biden anaonekana kutokuwa imara kupambana na mpinzani wake mkubwa Donald Trump ambaye ameonekana kuwa imara sana, na dosari za Biden kuonekana kama ataweza kustahimili bato kwenye uchaguzi unaokuja mwezi Novemba imetokana na kile ambacho walikuwa wamekifanya kwenye mdahalo maalum ambao ulikuwa umeandaliwa na CNN. Sasa baada ya watu kumaliza ile baada ya mdahalo kumalizika, kila mtu akawa na mtazamo wake jinsi ambavyo Joe Biden alikuwa anaonekana akijibu hoja au maswali ambayo alikuwa akiulizwa na kwenye mdahalo huo, ameonekana kama kutokuwa imara kuweza kusimama dhidi ya Donald Trump, jambo ambalo limefanya watu kuwaza kwamba huenda bora chama cha Democratic kiweze kumsimamisha makamu wa rais wa sasa Kamala Harris, ambaye kimsingi mwenye Kamala Harris amesema kwamba yeye kwa upande wake anaona ni bora zaidi abaki kuwa mgombea mwenza wa Joe Biden, na anaamini kabisa kwamba Joe Biden anaweza kusimama na kupambana na Donald Trump. Yeye mwenyewe pia Biden amesema kwamba yeye anaamini kabisa anaweza kupambana na Trump na atamtoa Trump, hatoshinda kiti cha urais na ataendelea kuendelea kuiongoza Marekani. Kwa upande wa Biden anasema kwamba kilichotokea kwenye mdahalo ilitokana na yeye kuwa na ruti nyingi zaidi za kimataifa, amekuwa akitembea sehemu mbalimbali duniani, na kitu ambacho kilimfanya ashindwe kupata mawasilisho mazuri au kupata data nzuri kutoka kwa wafanyakazi wake au wasaidizi wake. So wakati anaenda kwenye mdahalo pale, kuna vitu ambavyo hakuwa competent kwenye baadhi ya vitu, jambo ambalo wengine wamehisi kwamba hayuko bora. Lakini pia watu wamekuwa wakihoji kuhusiana na afya yake jinsi ilivyo, kwa sababu pia ameonekana afya yake haiko imara, alikuwa kama na seize hivi wakati anajibu maswali. So watu wanaona kabisa kwamba kwa umri ambao yuko nayo Biden kuweza kuongoza taifa kubwa kama Marekani, anaonekana kama ni mtu ambaye anasuasua. Ona kama vile ni bora Kamala Harris aweze kugombania nafasi hiyo ya urais, ampishe Biden ampishe Kamala Harris ili aweze. By the way, kama kweli chama cha Democratic kitaamua kumsimamisha Kamala Harris aweze kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi unaokuja wa Novemba, basi atakuwa ni rais wa kwanza wa Marekani wa kike. Yani kama ataweza kusimamishwa pale na akashinda kwenye uchaguzi huo, atakuwa ni rais wa kwanza wa kike kuongoza taifa kubwa hili la Marekani. Ni mama ambaye yuko vizuri sana kwenye swala zima la uongozi, mpaka kupewa kiti cha vice president, kuwa makamu wa rais wa nchi kama Marekani sio jambo dogo. Of course, CNN waliweka kupiga kura zile za wazi kwenye mitandao ya kijamii, ambapo ilionyesha kwamba endapo Biden ataweza kupambana na Trump, basi Trump atashinda kwa asilimia 49 na upande wa Biden atapata asilimia 43, hivyo kutakuwa na tofauti wa asilimia 6 kwa mujibu wa ile poll ambayo ilikuwa imewekwa kwenye mitandao ya kijamii. Na huku akaweka Harris, huku akamweka Donald Trump, na Harris akawa ameshinda kwa asilimia 47, Trump akiwa amepata asilimia 45. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu wanatamani kumuona Kamala Harris anaenda kuchukua nafasi ya Biden ya kugombania kuiwakilisha chama cha Democratic katika uchaguzi mkuu unaokuja mwezi Novemba ambao utafanyika Novemba 5, 2024. Lakini pia watu mbalimbali ambao ni wadau wakubwa sana wa siasa nchini Marekani wameweza pia kutoa maoni yao kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa, mchakato huu kuelekea kwenye uchaguzi. Na wapo ambao ni donors, wale watu ambao walisaidia sana kumweka madarakani bwana Joe Biden. Of course huwezi kuwa rais bila kuwa na watu ambao wanakupigia kampeni. Huyu jamaa ni anatokea chama cha Democratic, anayefahamika kwa jina la Jimmy Clyburn. Yeye kwa upande wake alimsaidia sana Biden kuingia madarakani mwaka 2020, na kwa upande wake anaona kwamba ni vyema kama chama cha Democratic Ikiweza kumwachia Kamala Harris achukue nafasi ya kugombania kiti cha urais wa Marekani. Mimi nataka nifahamu pia kutoka kwako wewe, unaonaje kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa? Kamala Harris yeye mwenyewe anakuambia yupo tayari kuendelea kuwa mgombea mwenza wa Joe Biden, lakini watu wanashinikiza na kuona kwamba huenda Kamala Harris akawa ni mtu sahihi zaidi wa kupambana na bwana Donald Trump ambaye ameonekana kuja na comeback moja kubwa sana. Yani Donald Trump kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye amejua pa kumshika bwana Joe Biden, japokuwa kwa upande mwingine Joe Biden kila siku anafanya press, anazungumza na waandishi wa habari, anazungumza kwenye interviews mbalimbali. Of course amekuwa akisema kwamba mimi niko imara na ninawaahidi wanachama wangu wa Democratic kwamba nitamshinda Trump vizuri na mapema sana sana sana. Of course kila mtu amekuwa na upande wake ambao anabeba point. Upande wa Trump anasema kwamba Joe Biden amepoteza hadhi ya Marekani kuwa taifa kubwa duniani, taifa ambalo linaiongoza dunia kwa upande wake Donald Trump, na anasema kwamba viongozi wakubwa wapinzani wa Marekani hawamheshimu Joe Biden. Mfano akamtolea rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba kama Trump anaamini kwamba kama yeye angekuwa madarakani basi Putin asingeweza kuivamia Ukraine kwa sababu ya nguvu ambayo yuko nayo Biden, lakini pia kuna namna ambavyo yeye anajua jinsi gani ya kuprove kwamba yeye ni mkubwa, lakini kwa sababu Biden ameonekana kwamba ni dhaifu, mtu kama Putin anaenda kwenda kuvamia wapi anasema hapa Ukraine. Lakini pia akatolea mfano issue ambayo inatokea sasa hivi, inayoendelea sasa hivi kati ya Israel pamoja na kundi la Hamas. Yeye anasema kwa miaka mingi amesave na mambo kama alikuwa hatokei. Israeli kwa muda wote haijawahi kuvamiwa na kufanyiwa mauaji makubwa kama yale ambayo yalitokea mwezi Oktoba mwaka jana, na mpaka sasa vita inaendelea kati ya Hamas na Israel, huku Marekani ikionekana kwamba inashindwa namna gani ya kutatua migogoro mikubwa kama hii, kwa sababu ukubwa wa Marekani ndio ulikuwa unaonekana kwenye migogoro mikubwa kama hii ambayo inatokea kimataifa. Yeye anaamini kwamba kama Joe Biden angekuwa imara sana, basi kuna vitu vingi sana angeweza kuvifanya kwa ajili ya taifa lake la Marekani kuendelea kuwa bora, lakini pia kuendelea kuonekana kubwa, ule ukubwa wake kuonekana. Lakini pia amezungumzia issue nzima ya swala zima la unasema ajira zimekuwa ziko ndogo sana, lakini pia wasema migrant wale wahamiaji wamekuwa wengi sana nchini Marekani. Imekuwa ni nchi ambayo kila mtu anaweza kuingia Marekani, watu bila vibali. Imekuwa inafuga watu ambao kimsingi inawaharibia wananchi kabisa wale wa Marekani ambao wenyewe wanatakiwa kuishi kwa amani, kwa sababu watu hao ambao wanakuja wageni kutoka mataifa mengine ambao wanakuja kiholela holela kwenye ile nchi wanasababisha upotevu wa amani. Watu kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo kwa mujibu wa Donald Trump anaamini kwamba yanafanywa na watu kutoka mataifa mengine. Hivyo yeye akija kukaa kwenye nafasi ya urais tena ataweza kulitoa kabisa hili swala, wahamiaji wote ambao wameingia mle ndani bila kuwa na shughuli maalum au hawaelewi nini ambacho anafanya pale, basi yeye kwa upande wake asingeweza kuwaruhusu waweze kuendelea kuishi hapo nchini, angewatoa wote. Yeye ndo anasema hivyo. Lakini pia Joe Biden ameweza kujitetea, amesema kwamba hata kwa kipindi cha Donald Trump kuna mambo yalikuwa yanaendelea, mfano mambo ya ugaidi yalikuwa yanaendelea, pamoja na kwamba Trump anasema kwamba kitendo cha Marekani kuondoa majeshi yake Iran, kuondoa majeshi yake Middle East ilikuwa ni kitendo cha aibu kabisa kwa taifa kubwa kama Marekani. Lakini kwa upande wake Trump aliona kwamba ni njia nzuri sana ambayo alikuwa ameifanya ya kuweza kufanya taifa lake liweze kufocus na mambo ya msingi ya kujenga taifa lao kuliko kukaa kuanza kupambania mataifa mengine ambayo kimsingi yangeweza kumtoa yeye kwenye reli. So kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Mimi nataka nifahamu kuhusiana na wewe hapa, ni nani ambaye unatamani? Je, ungependa kumuona Kamala Harris anaenda kubeba mikoba ya Joe Biden na kuwa mgombea wa urais kupitia chama cha Democratic ambacho kinaelekea kwenye uchaguzi huko nchini Marekani, uchaguzi ambao unaenda kufanyika Novemba 5, 2024?